Tukiangazia soka ni kwamba kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa aliongoza sherehe ya ufunguzi wa mafunzo kwa makocha wa kitengo B cha shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mwendwa alisisitiza kuwa shirikisho hilo litapiga jeki juhudi za mafunzo kwa makocha wa humu nchini, huku akisema kuwa juhudi hizo zitahakikisha kuwa wachezaji wenye talanta wanafunzwa na makocha maarufu zaidi. Mafunzo hayo yalijumuisha makocha 25 walio na leseni ya kitengo cha ya shirikisho la CAF, miongoni mwao mkufunzi wa Equity John Baraza, kocha msaidizi wa Tusker George Maina, mkufunzi wa Bidco United Anthony Akhulia, meneja wa Sofapaka Hilary Chesa na aliyekuwa nyota wa timu ya Harambee Starlets Doreen Nabwire.
Yeah. We have a coaching training going on somewhere in the country, in a county somewhere. This is unprecedented. This has never been done. This is the job that I promised to do. Pass on the knowledge to as many people, certify them, let them go to the most low level of places and train the kids. And you will begin to see these kids coming through.
It is a matter of trying to improve football in Kenya, first of all, as a whole, and wherever we are, because I believe that for him as a president, his success is to build coaches who can come and educate other youngsters who are coming around. And for me, being in the class, it is something which I want to learn more, because it's not just about football playing. But again, you need to be given in knowledge which you can go and transform to the other coaches who are around here in Kenya.